Tukio la maokozi, kuna watu wamezama kwenye shimo maeneo ya Katoma. Kulu ya zamu na mtambo ZT 0040 ulifika eneo la tukio na kukuta watu kwenye shimo la Mama Pude, walienda kutoa mbao kwenye hilo shimo. Sasa walikuwa wanne, aliingia wa kwanza kwenye hilo tundu kwa ajili kutoa zile mbao, akapoteza, akakosa hewa kwa pumzi, akapoteza, akaanguka, akapoteza fahamu. Wa pili naye akaingia kwenda kumsaidia yule, naye akapoteza fahamu. Watatu pia akaingia kwa ajili ya kwenda kuwaokoa wenzie, naye akapoteza fahamu. Mtu wa nne baada ya kuona lile tukio akapiga mayowe kwa majirani, wakaja wakavunja eneo la pili ya lile sinki, ilikuwa ni sinki la choo, wakavunja kupata tundu la pili ili hewa iweze kuingia ndani. Na sisi tukafika eneo la tukio, kuingia ndani tukakuta wale watu wameshapoteza fahamu, tukawatoa kwa ingiza kwenye gari na kuwapeleka katika hospitali ya mkoa government kwa ajili ya taratibu za matibabu zingine. Lakini kwa bahati mbaya kufika hospitali pale baada ya kuchekiwa na madaktari ikaonekana tayari wameshapoteza. Watatu wanaitwa Ayubu Benjamin ana miaka 35 na watatu anaitwa Flavius Babirige ana miaka 30. Wote ni wakazi wa Katoma. Wito kwa wananchi tunaotoa ni kwamba inapotokea matukio kama haya, kimfano kuna issue kama lile ya shimo, kuna kutoa vitu ndani na unajua kabisa hewa mle si rafiki kwa maisha ya binadamu, ni bora kuacha kuingia au kuongeza matundu mengine ili hewa iweze kupatikana. Lakini pia wanapoona mtu yupo kwenye shimo na tayari ameshapoteza fahamu, si jambo jema wewe kuingia kwenye lile shimo bila kuwa na vifaa maalum vya kwenda kumtoa yule mtu ambaye ameanguka ndani ya shimo. Sababu sisi tuna vifaa vya maokozi kama breathing apparatus ambayo tunaivaa kwa ajili ya kupumulia kuingia kwenye mashimo kama yale. Sasa kwa issue ilivyotokea ni huyu Dennis alikuwa na vifaa maalum vya kuingia kwenye mashimo, baada ya kuona wenzie wamepoteza fahamu mle, ilimlazimu na yeye aingie kwa ajili ya kwenda kuwasaidia. Sasa yeye alikuwa hana vifaa vya maokozi kama breathing apparatus ya kuingia nayo mle, mwisho wa siku naye akakosa hewa safi, naye akapoteza fahamu.
Mi kwa jina naitwa Amirines Leonard, ni mhusika, niko hapa, nipo kule, msaidizi wa kule. Hili tukio lilipotokea walikuwa kwenye harakati za ujenzi. Sasa mmoja alikuwa ni fundi anapokezana na fundi mwingine. Kuingia pale ndani, sijui kilichotokea, sijui ilikuwa ni hewa, sijui ilikuwa ni nini, ndo akawa hajarudi tena. Huyo mwingine ni mtoto wa Benja, na yeye ni ndugu hapa. Yeye aliingia kumsaidia yule wa kwanza. Kuingia mle ndani kumsaidia wa kwanza, na yeye hakutoka. Huyo watatu mwingine naye alikuja kuwasaidia wale wawili waliokuwemo mle ndani. Kuingia naye watatu hakutoka. Sasa ndo tulikuwa tunajiuliza nini kimetokea? Labda ni hewa mle ndani au labda ni nini? Hatujaelewa kilichotokea mle ndani.
Mimi jina langu naitwa Benezeti Benedicto Stambuli. Mimi nilipata taarifa kwamba watu walikuwa wamepatana kuja kuingia kwenye shimo humu kutoa mbao. Wakawa watu wanne, lakini wanne hakupata ajali. Watatu ndio walipata ajali. Sasa nikawa nimefika hapa nikakuta watu wako ndani ya shimo. Tukaanza kubomoa hili shimo na kuanza kuwatafuta watu walikuwatoa. Tukalibomoa shimo, tukatafuta nyundo, tukaanza kulibomoa, tukalibomoa, tukawatoa watu watatu ambao wameenda hospitali. Aliingia kutoa zile mbao. Sasa tulivyofikiria pale, inadhani ile nani ngazi waliopandia imevunjika, kwa sababu mtu wa wanne alikimbia kutoka, huyo alisave akatoka. Wanne alitoka, hao watatu hawakutoka. Kwa hiyo lazima ile nani nguzo imevunjika.